Mimi namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, nimepata bahati ya kuja kuiona timu yetu ya taifa ikiwakilisha taifa letu. Nafikiri mchezo umekuwa mzuri sana, tumeona maendeleo. Kim Poulsen ni mwalimu mzuri sana, umeona mabadiliko ya package zote katika timu ambazo mtu unazihitaji. Kwa umeona timu inavyo process mpira, inapokuwa haina mpira, jinsi inavyokaba, magoli ambayo tumeyafunga, chance ambazo tumezipoteza, chance ambazo tumezitengeneza kwenye game. Inaleta matumaini kwamba mwalimu anatoa vijana, anatuletea vijana angalau sisi wa Tanzania tuna kasumba kwamba kuna wachezaji huwa tunawataka, lakini mwalimu ametuletea majina ambayo sisi wengine hatuyajui, tunakuja tunaona uwanjani na tunaona vijana kazi ambayo wanaifanya. Kwa hiyo nimeshukuru sana kwa ushindi wa goli 3. Nilitamani tuwapige hata goli 7. Walikuwa wameshatupeta, tuwapige hata goli 7. Kwa kutoka ndani ya moyo wangu. Kutoka ndani ya moyo wangu sikubali, lakini nakubali. Na hiyo na hii, this is football. Mtu yoyote anaweza akaucheza na akashinda. Kama tukijitahidi, serikali ikaipa nguvu chama cha mpira, ikaipa nguvu TFF, ikampa nguvu Karia, basi timu inaweza ikatuokoa sisi tukaenda kucheza World Cup sasa hivi. Naamini kwa hao wachezaji kama wakijitolea 100%, 100% game za away na hapa nyumbani tukajitolea vizuri game za away kushinda, basi tumetoa draw na Kongo bwana nyumbani kwao, timu kubwa ile kabisa. Sasa kuja hapa tumewapiga leo goli 3 bwana, Tharasa bin Thinina bwana. Kwa hiyo naona kabisa kwamba inawezekana Qatar nikawepo walikuja kwenda kuimba nyimbo yangu ya taifa ya Tanzania. Kweli kutokana na ile gonjwa la COVID na ile pre-season ilivyokuwa, jinsi gani ilivyoharibika, uliona kwamba mwalimu anahitaji kidogo connection ya wachezaji na hizi break za international ambazo zimetokea inawezekana zimemuathiri, lakini nimepata bahati ya kwenda kuiona timu mazoezini kule Avic Town. Nimeridhika. Nafikiri nitumie fursa hii vile vile kuambia wananchi wenzangu, wananchi, Nigeria anakufa anapigwa hapa vizuri tu kabisa, hapa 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 anakula tharasa hapa, tharasa halba hamsa min sifuri anapigwa hapa.
Ngapi? Lakini michuano ya klabu bingwa ni migumu tofauti na michezo mingine ya nyumbani.
Kwani sisi tuna wachezaji gani? Wewe hujaona wachezaji wetu? Unaona wachezaji tuwasajili? Sisi tuna watu wanaume vijana kweli kweli, wanaume kweli kweli. Nigeria anakufa hapa. Mechi yoyote ya kimataifa kwa Mkapa, kwa timu ile ya wananchi, hatoki mtu hapa.
Issue ya kuwa na Wakongo wengi, watu wakiwaambia mna bendi.
Kwani historia ya Wakongo nyewe hamwijui? Sisi na Wakongo? Sisi na Wakongo ndugu zetu, wanaupiga waupigi. Nyinyi mnataka kabila au mnataka nchi au mnataka watu waucheze uwanjani? Sisi swala la kusajili Wakongo, Engineer Patron kashasajili Wakongo wengi sana. Kabla yeye hajaja Yanga, kabla GSM hajaja Yanga. Tushakuwa na Wakongo ambao wamefanya kazi nzuri kabisa. Kwa nataka niwaambie wananchi, sisi tuna watu hadi Wakongo wa kwetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.